Yakijiri, wito umetolewa kwa viongozi wanaotokea kwenye ngome za upinzani nchini kujiunga na serikali ili kupiga jeki huduma mbalimbali za maendeleo ikiwemo afya, chakula na makao ya kudumu nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Leo imekuwa zamu ya kaunti ya Trans Nzoia kumpokea naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi mbalimbali nchini waliojumuika kwenye hafla ya mchango kwenye kanisa Katoliki la St Andre eneo bunge la Kwanza. Katika hafla hii, naibu rais na viongozi wengine wanaoegemea upande wa serikali walichukua nafasi kuweka wazi mipango ya ajenda kuu za maendeleo, huku Bwana Gachagua akielezea mchakato wa uboreshaji sekta ya afya.
Usaidie governor apate madawa, lakini governor, kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema if there are debts ilichukuliwa na your predecessor, ukuwe kama sisi na rais tumekuta madeni ya 9.8 trillion tunalipa.
Kama serikali pale awali walikuwa wanatarajia watu wawe wagonjwa ili wawatibu, lakini chini yangu sasa, naibu wa rais, sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawagonjeki, na wakigonjeka wanaweza kupata dawa, wapate wafanyikazi wa afya, wapate vifaa vya afya pale ambapo wako karibu.
Uboreshaji wa mpango wa uzalishaji chakula kupitia mbolea ya bei nafuu umetajwa kuwa na umuhimu mkubwa, hasa ikizingatiwa kaunti ya Trans Nzoia huzalisha mahindi kwa kiwango kikubwa nchini.
Tulikuta tukiingia bolea ilikuwa shilingi 7,000. Rais ameng'ang'ana, as we speak today bolea is 2500 na imejazwa hapa katika Trans Nzoia. And governor, nataka nikushukuru kwa kufanya last mile kusambaza bolea ikaribie wakulima. Na mimi nataka kuomba nyinyi mtie bidii.
This is the most food secure county in Kenya. Muna produce 1/3 of the cereals of this country. Na lazima wakulima wetu wasaidiwe. Na rais amesema ile mbolea ilikuja mwaka jana itakuja maradufu, ili yule mkulima alikuwa anatumia mfuko moja kwa eka atumie mifuko mbili.
Mpango wa nyumba za bei nafuu pia ulizungumziwa kama njia bora ya kupiga jeki maisha ya watu nchini, huku serikali ikisema mpango huo utatoa nafasi kwa kila mmoja kumiliki nyumba hizo.
Kwamba itajengwa affordable housing hapo 75 acres. Wakati wa briefing rais aliambiwa ni 20,000 units, pia akasema those ones are too many, akasema ni 20,000. Kwa hivyo wale wanasema nataka kutoa watu pale to expand town, hiyo kitu haijatekelezwa bado. Ila ambayo tunajua kwa hakika inafanyika pale ni mambo ya affordable housing. Kama ile imebaki kidogo tutapewa tupanue town, tutashukuru Mwenyezi Mungu.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans.